Pesa, unaposhika pesa hivi hivi, nimeshika na si unaona hii pesa iko kwa mfuko yangu, hizi ni zaidi ya 10,000. Ikiwa tu kwa mfuko hivi, imetulia wapi? The same pesa unaipea mtu mwingine haiwezi tulia. Ni ukweli ama si ukweli?
Kweli.
Nataka ni ukweli ama si ukweli?
Kweli.
Utakuta saa ile ameipata, na bila hii pesa alikuwa na amani. Saa ile amepata, amekumbuka kwa mboga amendaiwa ngiri 2, nyumba amendaiwa ngiri 3, school fees amendaiwa ngiri 5. Na wakati alikuwa hana pesa alikuwa ametulia, lakini wakati zimeingia kwa mfuko, huyo mtu unamtafuta amekimbia, si kununua kitu, kulipa madeni. This is what I'm saying. Unaona hii pesa nimeshika, hii ni karatasi. Pesa ni roho. Nisikilize vizuri, money ni roho. Na leo nitakuombea hiyo roho ikuingie.
Amen.
Kwa maana pesa watu wanatoka, unakuta mtu ako na milioni 5 na anataka kuua mwingine apate milioni zingine 2. Because hii karatasi iko na laana, lakini roho ya pesa ikiingia katika maisha yako, hata kama hauna hii karatasi utakuwa na amani.
Amen.
Na ukiamuka asubuhi uambie Mungu leo nipatie 10,000, Mungu atakupatia. Kwa maana hiyo roho iko ndani yako. Na nafunza kitu inaitwa remote control mechanism. Na mtu anatupiangwa roho. Ile roho ikikuingia unaanza kuingiwa na uharibifu. Alafu unaharibu properties, unaharibu vitu mpaka umaskini unaingia bila kubisha hodi. Kwa maana kuna mtu amekaa mahali anasema mlienda Nairobi kutafuta pesa, lakini tutaona hiyo pesa ikiwasaidia.